Fitness. Mtazamaji wa UKC TV, hapo kama unavyoona nipo na kaka yetu Francis Cheka. Bana, tunaweza tukasema kama ndio muasisi wa ngumi kwa Morogoro. Yaani ukishasikia ngumi za Morogoro, hauwezekani ukataja ngumi za mkoa wa Morogoro bila kumtaja Francis Cheka. Bana, SMG kama unavyomuona hapa, tupo naye kitambo sana, amepotea, haonekani ulingoni, hatujui nini kisa na mkasa kilichomstopisha kutoonekana kama ilivyo kawaida yake. Mambo vipi kaka?
Bwana poa kauza.
Nakuaje?
Fresh, habari ya kazi.
Habari za wapi?
Niko Mueda Msumbiji ndugu yangu. Lakini niko nyumbani hapa nakuja kuangalia familia yangu pia.
Umehama Tanzania ndugu yangu?
Sijahama sababu hapo nyumbani kwangu, kule nyumbani kwa familia yangu, kule ni kwa mama, wajomba, shangazi. Hapa ni kwangu mimi Morogoro, lakini kule niko nyumbani kwa wazazi wangu. Sasa naona kwenda kukaa, unajua nimekaa siku nyingi peke yangu nyumbani kwangu. Inabidi kidogo nikaa na wazazi kwa kwenda fulani, kwa changamoto nyingine.
Kwa kule nani Msumbiji wanaongea lugha gani?
Mozambiki wanaongea, mimi naongea Kimakonde. Mimi naongea Kimakonde, wanaongea Kireno. Kuna lugha ya taifa ni Kireno. Kuna Kimwani, kuna Kinyanja, kuna Kiyao, kuna Kinyasa, kuna makabila mengi ambayo Kimakua, na makabila mengine ambayo Changano, makabila mengine mengi. Kilugha yao taifa wote wanaongea ni Kireno.
Kwa tuongee Portuguese kidogo.
Fala pouco português.
Como está?
Tudo bem?
Em casa tudo bem?
Muito obrigado, casa, família, andar, tudo.
Mamá está onde?
Mamãe está em casa moçambicano. Pai, Islam.
Vou te bater. Vou te bater.
Não é bater, você é boxer?
Sai lá daqui.
Na essa aí lá, tá
Boa. Bana, hebu tuambie kwenda na kuelekea pambano la Twaha Kiduku mdogo wako, pambano litakalofanyika hapa uwanja wa Jamhuri Morogoro siku ya kesho na bondia mtashi kabisa kutoka nje ya nchi. Una kipi cha kuambia wadau wa mchezo wa ngumi?
Mimi sina kubwa la kuambia zaidi sababu namtakia kila la heri kwa mchezo wake wa kesho, sababu ukiangalia sisi wote tuko hapa kwa ajili ya kumpa support yeye Twaha Kiduku, na sisi tuko nyuma yake, yeye yuko mbele yetu. Juhudi ambayo amekuwa amefanya kocha yake, basi itakuwa ya msingi kuweza sisi kumpa furaha mzuri, kuweza kumsupport zaidi katika kwa mbele yake ilivyokuwa. Unajua maandalizi ya kocha ameshamaliza, maandalizi ya washabiki bado yako kwa sasa hivi. Maandalizi ya kocha na yeye mwenyewe ameshamaliza. Hapa tuko kwa ajili ya maandalizi ya washabiki na marefari na kama hivi ndugu yangu Dragon, tuko kwa ajili ya kwa support waandishi wa habari kuongea kama hivi ni kitu kimoja. Lakini wao sasa maandalizi yao sikuwepo kwenye ukocha wao, kwa mazoezi sikuona, ila nampa moyo afanye kile ambacho kinastahili ukifanya kwa ajili ya mkoa wa Morogoro. Kama ukizingatia mimi ndio mwanzishi wa ngumi za kulipwa katika mkoa wa Morogoro, nikiwa na mzee Banzi yule pale ambaye huwezi kumuona pale kwa sasa hivi, ndio ambaye tumeanzisha ngumi za kulipwa. Sasa ukiona furaha kama hivi maana inaendelea kitu, hakuna kiongozi bora ambaye amtaki mafanikio anayemuongoza. Huwa anahakikisha siku zote kiongozi yoyote ambaye yuko bora huwa anafanikiwa akiona kile ambacho amekifanya cha msingi na kizuri kinakuwa na furaha kama hivi, sababu mtaji ni watu. Na watu ni kama hivi tuko nao. Sasa tumewatengeneza watu kwa gharama, kwa kulikuwa kama angalia kama niliweza kuandaa mechi ya Maneno Oswald mara ya kwanza na Mtambo wa Gongo hapa Morogoro, mimi mwenyewe nikasawishi mechi kuandaa mechi ya Matumba, maonyo wa bonde kwa juu. Sasa siwezi kushangaa na siwezi kuangalia, naona umuhimu na faida, japo kuna hasara kwa yale ambao yalikuwa na nyuma, lakini tunaambiwa tusisahau nyuma, japo tunaenda mbele.
Asante sana. Lakini ngumi za mkoa wa Morogoro sasa hivi zimeamka sana na zipo juu kuendana na kazi nzuri uliyoifanya wewe. Lakini watu naamini kabisa watu wanatambua mchango mzuri na mchango wako, kazi nzuri uliyoifanya. Je, vipi kwa upande wako wewe? Ngumi sasa hivi umeacha au imekuwaje? Maana huonekani kabisa. Afu washikaji tumekumisi.
Ni kweli Kazeula, ukiangalia Dragon ni siku nyingi katika mchezo wa boxing kwa tumeonana tukiwa kwenye mchezo wa boxing mara nyingi, takriban miaka 22 napigana mfululizo nikiwa japo msome mechi nyingi sana. Ukiangalia takriban miaka 15 niko namba 1 Tanzania, mpaka mara ya mwisho akashinda Thomas Mashali, lakini baada ya wiki mbili nakumbuka mwezi mmoja nikashuka nikapanda tena kuwa namba 1. Sasa hilo ni jambo sahihi ambalo nalifurahi na nashukuru. Siwezi kusema kama nimetoka ulingoni au nimeacha ngumi, sababu wakati naingia kwenye ngumi sikumwambia mtu, sikumtaarifu mtu naingia ulingoni sasa hivi. Ameshtukia nikiwa ulingoni na support waandishi wa habari wakanisaidia kuweza wao kuwafikia malengo ambayo bila kuwafikia waandishi wa habari maanisha sio kunifahamu.
Kwa hicho kwanza kikubwa ambacho kuwepo. Naamini kabisa hilo. Na wazee ambao mmefanya nao kazi kama mzee. Huyu ndio mwanzishi wa ngumi za kulipwa kwa na mimi.
Sawa.
Kocha vipi? Safi.
Safi kabisa.
Nakuaje?
Na mambo Kama kawaida.
Kazi kazi. Kaka Cosmas, kaka Francis Cheka.
Mimi naitwa Mzee Banzi.
Tunapiga story mbili tatu.
Bondia ya kwanza kuletwa bingwa Tanzania. Bondia ya pili Cheka nilikwenda kumsajili mwaka 2003. Kwa hivyo ndio bondia ya pili. Hata matukifa sisi mimi na Cheka tumeweka historia ya Morogoro. Kwa hivyo hao wanayekuja wametufuata sisi.
Asante. Vipi pambano ya siku ya kesho inakuwaje?
Lakini siku ya kesho kuhusu na nani niambie? Kati ya bondia gani na bondia gani?
Upande wa Twaha Kiduku.
Pa Kiduku. Kiduku atashinda bila tatizo lolote kwa sababu tunamwamini. Atashinda kwa sababu ile tunamuita bullfight.
Asante sana.
Hakuna tatizo.
Asante nashukuru. Sasa
Mkimaliza basi nitaongea na kijana wangu.
Sawa sawa.
Maana hatujaonana muda mrefu sana.
Asante sana.
Bwana ongea kama bado na nini?
Uko na nani?
Ameni kwa muda. Hatujaonana muda mrefu, nataka tuonane wewe na mimi.
Nashukuru sana lazima. Asante kocha.
Sawa sawa.
Sasa
kwanza ngumi za kulipwa Morogoro hapo. Ndio. Ndio kwanza kuna ngumi za kulipwa. Maana hamasa ambayo nimefanya ni mzuri. Hapo wasemaga mchawi anashukuru, lakini nashukuru kwa hizi ninavyoona hizi nimevaa hapa kwa niaba sikumtaarifu mtu kama nafika kwa ngumi. Lakini baada akaniona tu Kiduku, brother njoo njoo akaniita. Kaenda kanipa zawadi zake, nimeona ndani, nimeona hii supporter sababu ya kumpa supporter, kabila mimi nivae kwa supporter kwake sababu ameniheshimu. Lakini wengine kuniona kama Francis Cheka yuko hapa. Sasa hilo ni furaha mojawapo na pongezi kwake pia, sababu ndio msingi wa maisha mazuri, sababu anayekutakia mema ni yule ambaye anakufanyisha uwe na mema zaidi.
Asante sana.
Asante.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii. Au sio? Asante sana. Mazoezi afya.